Kama unafanya haya ukiwa ndani ya basi la abiria, wewe ni moja kati ya watu wanaokera sana kwenye daladala. Moja, kulala ndani ya daladala na kumwegamia mtu wa jirani inakera sana. Unamkwepa mtu anashtuka na baada ya dakika moja anakuegemea tena, inakera sana. Mbaya zaidi ukutane na jitu linatoa harufu mbaya ya mdomo ama linapiga chafya bila ya kujizuia. Aisee, inakera sana. Nambari 2, harufu mbaya. Umepanda gari, ghafla anaingia mtu amebeba mzigo wa samaki, anaingia nao ndani na kukaa karibu na wewe, au umekaa na mtu pembeni anaimba ama kuongea, anatoa harufu kali mdomoni, inakera sana. Nambari 3, mtu anaongea sana na kulazimisha watu wengine wamsikilize, au anataka kila mtu ndani ya gari amsikilize yeye. Anaongea kwa sauti kubwa na wakati mwingine mate anatoka kinywani mwake, inakera sana. Nambari 4, mmefika kituoni, ghafla anatoka mtu kutoka nyuma, anapita kwa nguvu na kumkanyaga kila mtu na hasemi wala hakuweza kusema kama anashuka, inakera sana. Nambari 5, mtu anakukodolea macho toka mwanzo mpaka mwisho wa safari. Kumzuia mtu huyu ni kamwe hautaweza. Na wewe mtizame sehemu moja ya mwili wake, zingatia isiwe usoni, na atakosa ujasiri huo tena, hawezi kukutizama. Inakera sana. Nambari 6, matusi. Uko kwenye usafiri na mzazi wako au mwanao mpendwa, ghafla jitu linatokea, wanaanza kuporomoshiana matusi ya nguoni. Kwa kweli watu hawa wanauzi sana, na hali hii pia inakera sana. Nambari 7, kuchunguza simu ya mtu mwingine. Umekaa kwenye siti, kuna jitu linatokea limesimama nyuma yako, linaanza kuchunguza kila unachokifanya kwenye simu yako, ukisogeza pembeni na yeye yumo. Inakera sana. Nambari 8, kuongea na simu kwa sauti ya juu na kuanza kuongea mambo yako ya ndani, kujisifu au kutishia watu. Si kila mtu anataka ajue siri zako au pengine una uwezo kiasi gani. Inakera sana pia. Nambari 9, kula kwenye daladala. Umepanda na mtu amenunua muhindi, karanga, miwa na kadhalika, na anaanza kula na kusababisha baadhi ya mabaki kukuangukia. Inakera sana. Nambari 10, unakutana na jitu linasikiliza muziki ndani ya gari. Si kila mtu anapenda aina ya muziki unayopenda wewe. Inauzi kwa kweli. Umekaa na jitu linaweka muziki, linafungulia katika simu yake muziki mkubwa ama muziki kwa sauti kubwa, au mahubiri ya dini fulani kwa sauti, kwa lengo la kuwaudhi watu wa dini nyingine. Inakera sana. Ni kero gani nyingine unaipata zaidi ukiwa katika daradara? Na hizo ni baadhi ya kero 10 ambazo zinakera sana watu katika daradara. Tafadhali dondosha comment chini ya video hii tuambie ni kero gani nyingine huwa inakukera sana unapokuwa katika daradara. Shukrani sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.